Hapa
Yes.
shetani umetawala mji huu.
Yeah. Yeah.
Vijana wakijiangalia wanaona wamefika, wazee wakijiangalia wanaona wamefika, wanajua ya kwamba hakuna anayeweza Mungu.
Yeah.
Wapendwa, mji huu umeanguka, wanaona Mungu, wanaona Yesu. Umejawa ulevi, umejawa ibada ya sanamu, umejawa watu ya dini zao, lakini jioni ya leo nimekuja Bwana anakupenda, Bwana anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. Have mercy, Lord. Wa juu mbinguni akaangalia duniani, akaona wanadamu wameangamia katika dhambi zao, akauliza, ni nani nitakayemtuma akawakomboe wanadamu? Mbinguni kukawa kimya.
Yeah.
Wapendwa, hatuna mwingine tumepewa wa kutuokoa, hatuna mwingine tumepewa wa kutusamehe dhambi zetu, ni Yesu Kristo.
Ndio. Eh. Yes. Ndio. Eh. Ndio.
Nimeleta habari za Yesu Kristo awaokoa sita kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Eh. Eh. Yes. Eh. Ndio. Eh. Yes. Ndio.
Nimekuja kuwatangazia ya kwamba mji huu umeanguka.
Amen. Eh. Eh.
Huyo alikuwa na aibu ya kutokwa na damu kila mahali alipoenda, damu ilimwagika.
Eh. Ndio. Yes. Eh. Eh.
Alikuwa na aibu, alikuwa na mali zake akazitumia.
Ndio. Yes. Eh.
Mtu huyu, mama huyu akakosa msaada apate kukuokoa.
Eh. Eh.
Bwana ametamani akaweze kukuponya.
Yes. Eh. Eh.
Haleluya!
Amen.
Mahali tumesoma ule Ufunuo wa Yohana mlango wa 18 mstari ule wa 4, Mambo Bwana anakuita akuweke huru.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Haleluya, haleluya. Naendelea kumaliza mpendwa, natamani kumaliza lakini nashuhudiwa. Haleluya. Hapana, haujaandaliwa kwa ajili ya fountain.
Eh. Eh. Eh.
Hapana, mkutano huu umeandaliwa kwa ajili yako.
Eh. Eh. Eh.
Ili Bwana akaachilie uponyaji, ili Bwana akakuokoe.
Amen. Eh. Yes.
Mkutano huu una usalama ndani ya Mungu.
Eh. Eh.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Niseme nini?
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Najua unanisikia, nataka ni
Eh.